Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli hii. Majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Naam, leo nataka niangalie hii kuhusiana na kuwa mavazi wanawake wanavyovaa siku hizi ndiyo yanayopelekea ndoa nyingi kuvunjika. Mavazi watu wanayovaa siku hizi. Kuna wengine wanavaa vimini, kuna wengine wanavaa suruali, kuna wengine, lakini hiyo sivyo Mungu ambavyo amepanga au ameamua kuwa wanawake waweze kuvaa hivyo. Naomba unisikilize vizuri kwa sababu Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kiukweli mavazi ni kachumbari tu katika ndoa nyingi kufanya ziwe zimevunjika. Mavazi haya mnayoyaongelea, mavazi kuwa wanawake wanavaa vibaya, sijui nini na nini, wengi ndio maana ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu wanavaa kama malaya. Mimi sikatai, lakini mavazi ni kachumbari tu. Tatizo moja huwa hatuwezi kudili na chanzo, huwa tunadili na matawi. Mavazi haya ni matokeo tu, hata sio hicho. Yaani kudili nacho sio kudili na mavazi. Kuna watu wanavaaga suruali bado wako kwenye ndoa zao. Kuna watu wanavaa vimini bado wako kwenye ndoa zao. Lakini kuna watu wanavaa magauni marefu walishaondoka kwenye ndoa zao. Ndio maana nimekuambia si kana kwamba mimi nataka ku-entertain mavazi kama ya namna hiyo, hapana. Ila sasa tatizo ni moja, watu wameacha kutafuta ukweli wa ni nini kinachosababisha ndoa nyingi zinakuwa zinayumba, lakini wameenda kuangalia mavazi, jambo ambalo sio kweli. Mimi nikuambie ukweli kabisa, sio jambo la kweli. Kama tatizo lingekuwa ni kuvaa suruali, mimi nikuambie, kuna Wahindi, mimi nimekaa na hiyo jamii ya Wahindi. Kuna wazungu, nimekaa na hiyo jamii ya wazungu. Kuna Waarabu, sio kwa sana lakini kwa mbali kidogo. Hawa wote hawa, hii jamii ya Wahindi, jamii ya Waarabu na jamii ya hawa nini wazungu, wote waga wanavaa suruali. Ila watu wanaoongoza kwa kuachana ni wazungu. Lakini Waarabu sijui Wahindi wote wanavaa suruali kabisa, lakini huoni wakiwa wameachana. Kwa tatizo halipo kwenye mavazi, no. Tunatakiwa tuende kwenye solution tuweze kujua tatizo ni nini. Mwimbaji mmoja zamani, sijui kama yupogo mpaka leo, nilikuwa namfahamu, alikuwa anafahamika kama Justin Kalikawe. Aliwahi kuimba wimbo wake mmoja akasema, panapofuka moshi, ukitaka ule moshi kuuondoa nenda kauzime moto chini. Sasa tunahangaika na moshi juu wakati moto uko chini. Nisikilize vizuri. Ni nini leo hii kinachosababisha ndoa nyingi ziwe zinakwama au ndoa nyingi watu waachane? Sio kwa sababu mwanamke alivaa suruali ndio zikasababisha mtu amekuwa kama hivyo mnavyosema wanaovaa suruali wote ni malaya. Sio kweli. Umalaya ni tabia ya mtu. Anaweza akawa anavaa gauni bado ana tabia ya ukahaba huko ndani. Kwa hiyo ni ndani huku, yani tunaangalia mavazi haya. Sawa, utamkataza mtu ataacha kuvaa suruali. Mimi nakubaliana na wewe kabisa, utakuwa umemkataza mtu ameacha kuvaa suruali. Ndio, ameacha kuvaa suruali, lakini kama hujadili na tabia yake ya ndani, ataenda kufanya umalaya akiwa amevaa gauni refu linaburuza mpaka chini. Hiyo hebu tuwe wawazi, tuwe wa kweli, yani tusidanganyane. Na mimi katika vitu ambavyo huwa sipendi ni uongo uongo. Na ndio maana mimi waga naendaga moja kwa moja. Wengi kwa sababu hawataki kusikia ukweli, ndio maana iko namna hiyo. Sasa kinachosababisha ndoa nyingi zinayumba ni kwa sababu mwanaume na mwanamke wote tumeacha misingi ya kimungu. Tumeacha kanuni za kimungu. Kanuni za kimungu ni za namna gani? Kwa mfano, nichukulie mfano, nikupe mfano mdogo tu kuwa mwanaume wewe unaweza ukawa unataka kuoa mke, na mke unayemuoa ukijua kabisa ni mke, lakini mwenzako haji kuolewa kama mke, ila amekuja kama mwanaharakati wa kupigania haki sawa, ile asilimia 50 kwa 50. Ndoa hiyo itakaa? No, haiwezi kakaa. Kwa tatizo liko hapo.
Maana shetani amevurugia hapo, alafu sisi tunaanza kuhangaika na matawi na majani. Tunatakiwa tukate mzizi chini. Yaani tukikata kule chini, wao wenyewe hawatavaa hayo mavazi. Nyinyi ambayo kila siku mko kwenye mitandao kuwatukana, mnavaa suruali, maraya wakubwa nyinyi, sijui nini na nini. Sio kweli. Mtu kuvaa suruali kama hana tabia ya umalaya ndani, huyu mtu sio malaya. Lakini kama ana tabia ya umalaya, hata angevaa gauni refu linaburuza mpaka chini, kama tabia hiyo iko ndani, huyu mtu utamfanya nini? Yaani twende tu sawa sawa. Je, unataka kuniambia ni makanisa yote ambayo watu huwa hawavai suruali au wanakataza watu kuvaa suruali, wale watu bado wako pamoja mpaka leo? Kuna watu mimi nawafahamu walishaachana, lakini mwanamke hajawahi hata kuvaa suruali. Tena yeye mwenyewe ni mpinzani mkubwa wa suruali. Sasa huyu akikusikia ukisema mnaachana kwa sababu ya suruali mnavaa kwa sababu ya umalaya, si kweli. Huo ndugu zangu utakuwa ni uongo. So tunatakiwa twende kwenye chimbuko lenyewe. Tumeacha asili ambayo Mungu alikuwa ametuumbia kwayo. Mungu alimuumba mwanaume kuwa kichwa, na alipomuumba mwanaume kuwa kichwa, Mungu kabla ya vitu vyote alimpa kazi mwanadamu ya kufanya, Adam ya kufanya kabla mke hajaja, ili huyu mke ndo awe na wajibu wa kumtunza mkewe na kumlisha mkewe, hata kama mkewe anafanya kazi, haikuhusu brother, lakini manake wewe wajibu wa kumtunza unao wewe hapo. Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa leo hii mwanamke anaolewa na mwanaume ambaye mwanaume huyu mwanamke hajawahi kuona hata shilingi moja ya huyu, kwa sababu kumbukeni ulimwengu tunaoishi, hajawahi kuona hata shilingi moja ya huyu mwanaume. Alafu baadaye huyu mwanamke unaona sasa ni yeye, yani kodi ya nyumba atalipa yeye. Ziko familia za hivyo. Kwa hiyo tuongee tule ukweli, ziko familia za hivyo. Kodi ya nyumba mwanamke huyu atalipa yeye, watoto atawasomesha yeye, atawalisha yeye. Mwisho wa siku sasa ndo unasikia maneno kama yale kuwa huyu mwanaume ni mwanaume suruali. Na huyu mwanaume akisikia maneno ya namna hiyo hawezi akabaki hapo, ataondoka. Haya, akiondoka, akiachana na yule mwanamke, utasema ni kwa sababu ya kuvaa suruali yule mwanamke ndo maana wameachana na mume wake. Kwa nini? Kwa sababu jukumu la mwanaume ni kuangalia na kutunza familia, kwa sababu Mungu amemuumbia mwanaume maongozi, roho ya uongozi ndani. Ndio maana mwanaume asiyeweza kuisimamia familia yake vizuri, akaitunza vizuri, familia ile itateseka, familia ile itabaki inahangaika. Lakini mwanaume ambaye anaweza kusimamia familia yake vizuri, akailisha, akawalisha vizuri, mwanaume huyu basi hiyo manake liko hivyo. Kwa manake huyu mwanaume akiacha kusimamia na kuilisha familia yake vizuri, manake ametoka kwenye kanuni na msingi wa kimungu, ameenda kwenye mambo mengine. Hapa ndoa ikiwa haiko, hauwezi ukalaumu watu wanavaa suruali, sio kweli. Haya, ni uende upande wa dada. Upande wa kina dada, Mungu aliwaumba wao wawe chini ya mwanaume. Leo hii wamejifunza mambo ya 50-50. Leo hii wamejifunza mambo ya haki sawa. Tunatakiwa wote tuwe sawa. Nimemwona mdada mmoja alikuwa ameandika kitu mwanaume anafanya, mimi mwanamke sishindwi kukifanya. Je, kwa namna hii ndivyo Mungu kweli alivyoumba? Si kweli. Sasa huyu mwanamke akishaanza kuingiza kiburi kwa mume wake, akishaanza kuleta kiburi na kujiona naye pia yuko sawa na mwanaume, ndoa hii haiwezi kukaa. Na ndoa hiyo ikikaa, basi ni bahati ya Mwenyezi Mungu. Ndoa hiyo haiwezi ikakaa hata kidogo. Kwa ndugu zanguni, unaona tunaweza tukawa tunadili na vitu vingine wakati kuna mambo huku chini ambayo tunatakiwa ndio tudili nayo. Naomba nikusomea andiko moja hapa. Kitabu cha Zaburi 45, Zaburi 45 mstari wa 10 na wa 11. Zaburi 45 10 11. Anasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umsujudie. Ni mwanamke gani yuko tayari kumsujudia mwanamume wake? Kusujudu sio maana ile ya kusujudu kama tunavyomwabudu Mungu, hapana. Maanake ni heshima ndio inayoongelewa. Yaani mwanamke awe na heshima na adabu kwa mume wake, ndio maana ya hili neno hapa. Je, wanawake leo wakuweza kumsujudia mwanaume wake, kumheshimu mume wake kwa kila kitu, wako wapi leo?
Kwa unakuja kugundua, umeona sasa kumbe tatizo haliko kwenye suruali. Tatizo liko kwenye mindset, liko kwenye akili. Yaani akili kishavuliwa ule ujinga wa akili, maanake kila kitu kitakaa sawa. Kwa tunadili na vitu ambavyo nimekuambia ni matawi. Yaani ni mimi naita kwangu mimi, naita ni injili dhaifu hiyo, ya kuambia watu wewe kwa nini mnavaa suruali, ninyi ni malaya. Sio kila anayevaa suruali ni malaya, brother. No, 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 no. Hiyo mimi ninakukatalia. Kuna watu wengine wanajiheshimu isipokuwa kutokana na mazingira ya kazi zao na namna walikokulia, ndo huyu mtu naona anavaa suruali, lakini sio kila mvaa suruali ni malaya. Umalaya ni tabia kuanzia ndani, ukahaba ni tabia ya ndani, sio uvaaji suruali au uvaaji sio vitu gani. No, lazima tuanze kuvua kuanzia huku ndani. Huyu mtu je, ni mnyenyekevu? Mwingine unajuaje labda mume wake ndo amemwambia vaa suruali, wakati anamuona mara ya kwanza alimuona akiwa amevaa suruali, unajuaje? Leo hii tunaambiwa oh, Biblia imesema mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke na mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Naomba niulize, kipindi wakati Biblia inaandikwa, mavazi ya mwanaume yalikuwa ni yapi na mavazi ya mwanamke yalikuwa ni yapi? Je, kipindi hicho suruali zilikuwepo? Sijui kama mnanielewa. Fuatilieni hata historia. Sasa kuna watu wengine anasoma tu Biblia, hajui hata historia ya mambo duniani yanavyoenda. Historia ya suruali zilianza kuvaliwa lini na ni kwa sababu gani? Je, wakati Biblia inaandika wakati wa Musa, wanaume walikuwa wanavaa suruali? Wanawake walikuwa wanavaa suruali? No, utakuja kugundua wanaume walikuwa wanavaa kanzu na wanawake wanavaa kama haya mabaibui. Manake vazi lililokuwa linaongelewa, mwanaume asivae vazi la mwanamke asivae vazi limpasalo mwanaume, yalikuwa ni mavazi ya namna gani? Hilo ndio tuweze kulijua. Sasa tutakuwa na mambo dhaifu, injili dhaifu, mafundisho potofu naweza kusema. Wengine mnanitaga hapa nimepotoka, lakini nyinyi ndio mmepotoka kwa sababu hamjui hata kufuatilia historia. Hamjui. We nani amekufundisha kuwa uvae gauni? Leo hii nani kakufundisha uvae gauni? Umekuta ni utamaduni. Labda mimi ningewaelewa mngesema jamani, sio utamaduni wa Waafrika kuvaa suruali, kwa sababu Waafrika kweli Mungu amewaumba vizuri, wanapendeza. Kwa akivaa suruali ataingia kutujaribu. Okay, kama ataingia kutujaribu mimi sikatai, nakubaliana na wewe, hayo ni majaribu. Lakini Biblia inaposema atakayevumilia hata mwisho ndio atakayeokoka, mnafikiri ni kuvumilia nini? Maana leo hii injili sio kama ile waliokuwa wanahubiri wale watangulizi wetu wakina Paulo, wakina nani. Zile zilikuwa ni injili ambazo lazima wakamatwe, wapigwe kwa sababu ni kitu kigeni. Leo hii mpaka serikali yenyewe inakuambia wewe abudu, hubiri unachokihubiri, mradi tu usivunje sheria za nchi na wala usilete taharuki kwa watu wengine, lakini preach as you can. Sasa je, ni majaribu gani? Majaribu mengine ndio hayo. Uone mtu amevaa suruali, uone mtu amevaa kimini, ukitoka hapo we ni mshindi hata haujatamani. Ndio hapo Biblia inasema sasa huyu anayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka, kwa sababu hatuna sisi uvumilivu wa majaribu waliokutana nayo wakina Petro. Wakina Petro walikuwa wanaleta uamsho wa ile injili yenyewe ya Yesu Kristo, walikutana na upinzani mpaka wakauawa. Leo nani anauawa kwa ajili ya injili? Ukiachana na watu ambao wana nisemeje, ukiachana na watu wanaojiita wakina Yohana Mbatizaji. Maana ukiwa Yohana Mbatizaji, kumbuka role model wako, mimi nimekuambia. Mtu anajiita mimi Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alitoka huko kapeleka unabii Ikulu. Unabii ule alioupeleka ndio ukamfyeka kichwa. Wakati Yesu yuko pale akaona Yesu huyu anazingua. Mara Yesu ameenda amekula na nini na Zakayo yule mtoza ushuru. Mara Yesu yuko hivi amehengi huku na wale makahaba, mpaka watu wasema mnaona huyu anakula na makahaba. Mara Yesu mwenyewe anajiongelea anasema Yohana alikuja hali hanywi, mkasema huyu ni mwenda wazimu. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa divai, mnasema huyu ni mlafi. Mara wamuone kidogo amepiga hii, Yohana na akachomoka na ya kwake, wakasema huyu hanijui huyu, ngoja anamuona mfalme anafanya vitu vya ajabu, akaenda huko Ikulu. Kilichofuata ni kichwa kiliondolewa. Kwa hiyo wewe ukiamua kufanya hivyo, uwezo ukawa unatukana watu ukategemea watu wakuache hivi hivi. Uwezo ukawa unadhalilisha watu mitandaoni kwa kujiita wewe ni Yohana Mbatizaji. No, no, no. Injili ya Kristo haiko hivyo. Imetupasa kulihubiri neno la Kristo, kuwatoa watu mahali walipo kwenye mateso, na sio kwanza kutukana mtumishi wa mtu mwingine. Biblia inaongea wazi, asema unani wewe umhukumuye mtumishi wa mtu mwingine au mtumishi mwingine? Sio hiyo tuliyoitiwa. No, sisi tumeitwa Kwa ajili ya kuwasaidia watu watoke kwenye matatizo walionayo. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi naomba tu tuelewe kuwa tunatakiwa tuanze na kiini na chanzo, kwa sababu mwaka 1995 kulikaliwa Beijing Conference ambayo ilikuwa inatafuta haki sawa za wanawake wawe sawa na wanaume. Na ndio maana umeona mpaka leo hii duniani nafasi nyingi kubwa wanapewa wanawake, kwa sababu adui anajua kuwa mwanamke ukimempower hana madhara kwake kuliko mwanaume. Ndio maana adui anakazana mno kumpiga mwanaume ili huyu mwanamke akae juu, kwa sababu hana madhara kwa adui. Ndio maana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tudili na vyanzo, tuache kudili na matawi juu. Oh, mnavaa suruali ninyi ni malaya. Brother, nimekuambia kuna watu wengine sio malaya eti kwa sababu amevaa suruali. Sio kweli. Umalaya ni tabia ya ndani. Tuanze kuivua hiyo tabia kwanza. Wanawake waache viburi. Sasa hivi kumeingia mtindo huu wa kuwa watu single mother. Yaani mtu kabisa anasema mimi nataka niende nikaolewe, nikizaa mtoto mmoja alafu nitatoka kwa huyo mwanaume niwe single mother. Hiyo ndio tunatakiwa tuivue, tuwafundishe dada zetu kuwa no, hamuolewi kwa sababu yenu, mnaolewa kwa sababu ya kujenga a better generation, the next better generation, kizazi kinachokuja. Tuwafundishe hivyo. Tukiwafundisha hivyo, utaona hata mavazi wao wenyewe wameamua kuvaa mavazi ya kujisitiri. Kama wanavaa mavazi mabaya, utaona tu wameamua kuvaa mavazi ya kujisitiri kwa sababu tumewafundisha kutokea ndani. Yaani ni kutoka ndani, sio kwanza kumtukana mtu. Sasa huyu mtu kama anavaa suruali na kuvaa suruali ni kosa, alafu kamuita wewe ni malaya unavaa suruali, utamsaidiaje huyo mtu? Hauwezi ukamsaidia, lakini msaidie kwanza, anza kuvua ule utu wa ndani, tabia ile ya ndani ile ya kiburi, kujiona na mimi ni sawa na mwanaume. Tukifanya hivyo tutaona ndoa zote zimekaa vizuri na ndoa zote zinaenda vizuri, lakini mbali na hapo hamna kitu chochote kitakachoendelea. Asanteni sana, ninawashukuru ndugu zanguni kwa kuendelea kunifuatilia hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.